Haraka haraka, Meja General, hivi hii habari ya majeshi kuwa na usiasa mmeiona vipi kadri mnavyokuwa mnatizama na mchango wa ulinzi na usalama na jinsi ambavyo labda imekuwa ni threat au kinyume chake?
Ni swala la majeshi kuwa kwenye siasa. Amelijibu vizuri sana afande toa mada. Ni kuhakikishie kwamba wanajeshi hatuko kwenye siasa. Hilo la kwanza. Yaani hilo take it from me, hatuko kwenye siasa. Na siasa, tafsiri ya siasa ni kubwa sana. Hilo ndio linaloleta shida. Usipoitafsiri vizuri siasa utasema na jeshi liko kwenye siasa. Nitakupa mfano. Sisi tunapiga kura, of course ni haki yetu ya msingi. Lakini sisi tunawajibika kuisaidia serikali ambayo inakuwa iko madarakani. Ni wajibu wetu wa msingi. Ukumbuke kutakuwa na uchaguzi huko, zinazozungumzwa pale ni ilani za uchaguzi zikieleza maono ya hicho chama, si ndio? Lakini baadaye baada ya uchaguzi kupita, chama kinacho sasa kilichoshinda kwa ukubwa kinatakiwa kiunde serikali. Kimeshaunda serikali. Sisi ni wajibu wetu kuisaidia serikali kutekeleza wajibu wake, kwa sababu serikali ndio inakuwa imebeba maono, serikali ndio inakuwa imebeba, serikali ndio inakuwa imebeba sera, sera zile zinazotekelezwa ni za na utekelezaji wa hayo yote waliyozungumza ni serikali. Sisi kama jeshi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba serikali inatenda vizuri. Sasa inakuja kwa mfano na hapa afande ndio inapoleta tabu kwamba Mheshimiwa Rais kwa mfano amemchagua Meja General Muhona kuwa mkuu wa mkoa. Yuko kwenye siasa huyo? Hapana. CCM huyo? Hapana. Mimi au huyo aliyechaguliwa anakuwa amechaguliwa kutekeleza majukumu ya serikali. Na majukumu ya serikali huwezi kuyatenganisha na chama, kwa sababu ilani ya chama ndio inazungumza hayo majukumu yote. Kwa hiyo hilo ndio huwa linaleta shida mara nyingi. Lakini kimsingi huyu mkuu wa mkoa atatakiwa maono yanayotoka juu ayatekeleze, interest za kitaifa atekeleze. Kwa hiyo yeye kimsingi anatekeleza maono ya serikali, ametumwa na serikali. Sasa ukifafanua zaidi, serikali imetokana na nini? Lakini wakati ule ambapo serikali haijajulikana, sisi ni marufuku kujihusisha na masuala ya siasa. Nadhani nimelijibu vizuri.
Asante sana General, nakushukuru.
Majeshi kuwa na siasa, sijui labda jenerali atajibu. Of course mimi natokea huko huko kampuni nimefanya kazi nimeacha. Nadhani hili ni swala la tu la principle. Nadhani uamuzi wetu tumefanya uamuzi kikatiba, na mzee Warioba na mzee Lubuva ndio mabingwa wenyewe wa katiba, kwamba tungependa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hivi wasiwe wanachama wa vyama vya siasa, Kwa sababu maalum tu kwamba wakishakuwa partisan wanaweza kuwa wana tatizo kidogo katika kutimiza wajibu wao. Ndio maana tukawatoa kwenye siasa. Mimi nipo mabadiliko yale yalipotokea mwaka 82 nilikuwa luteni kanali na nilikuwa bado ni mwanajeshi. Tukaambiwa sasa mchague. Basi mimi nikaamua kuchagua kuondoka kwenye jeshi, lakini sababu la kwanza ni kwamba nimeshakuwa waziri sasa. Ukiwa waziri ukaamua kubaki kwenye jeshi na ukaacha uwaziri, nao pia watakutilia shaka kwamba huyu mwenzetu huyu huku anataka kwenda kufanya nini? Lakini kwamba huo ndio msingi. Msingi mkubwa ni kwamba tuviache hivi vyombo vya ulinzi na usalama Viwe nje ya mfumo, visiwe wasio wanachama wa vyama vya siasa, kutengeneza ile playing field iweze kuwa level kwenye siasa. Lakini haina maana kwamba wasijue siasa, wasijue siasa, kwa sababu wanajua siasa, wanajua kinachoendelea. Mimi nilipokuwa rais nilipotembelea Marekani, walinipangia kwenda kutembelea chuo chao kikuu cha kufundisha maafisa, West Point. West Point, one of the elite schools za majeshi la Marekani. Kwa sababu mimi nilipokuwa pale chuoni Monduli nilikuwa nafundisha siasa. I was a political instructor. Wale walinipeleka kwenye darasa lao, mmoja wapo anafundisha siasa. Ili ni strike sana ile, kwa sababu sisi tuliondoa kabisa mafunzo ya siasa kwenye chuo. Lakini jeshi kubwa kama la Marekani lile wanafundisha siasa wanajeshi wao. Lakini wanafundisha nini? Siku ile walikuwa wanajadili katiba ya Marekani, mamlaka ya rais, majukumu yake na kazi zake. Nikauliza, mnafundisha siasa? Sema bwana, tunafundisha siasa kwa sababu la kwanza mwanajeshi wetu lazima aijue siasa ya nchi yake. Lakini kwenye siasa ya nchi yake ndipo atakapojua rafiki yetu ni nani na adui ni nani. Sisi nadhani tulipoingia kwenye vyama vingi tukaondoa kabisa na siasa, kwa sababu wakati ule tulikuwa siasa yenyewe ilikuwa inafundisha mambo ya TANU, baadaye CCM, katiba ya chama nadhani, lakini nadhani tukaenda kwenye the other extreme. Kwa hiyo wenzetu wale wana define adui wa Marekani ni nani, who is our ally, who is our enemy. Nasema ile kazi ile ni kazi ya siasa. Sasa wanajeshi kuwa na siasa katika mazingira hayo ni sawa sawa, lakini mwanajeshi kuwa mwanachama wa chama cha siasa sio sawa sawa.